Na mtugeukie sasa katika utalii ambapo hifadhi ya taifa ya Ruaha imevunja rekodi kwa kutembelewa na watalii wa ndani zaidi ya 160 katika kipindi cha siku mbili. Hii ikiwa ni matunda ya uhamasishaji wa shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA.
Pamoja na kufurahia fursa hiyo, watalii hao wa ndani wameonyesha kusikitishwa na athari za ukame ndani ya hifadhi hiyo na kuiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara inayoelekea hifadhi ya Ruaha. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Baadhi ya wananchi waliotumia fursa ya maonyesho ya utalii ya Karibu Kusini wakiwa ndani ya hifadhi ya Ruaha kujionea utajiri wa vivutio vilivyopo Ruaha, lakini wakashangazwa na namna baadhi ya wanyama wanavyoteseka kwa kukosa maji ndani ya mto Ruaha Mkuu, wakiwemo samaki na viboko.
Kabisa kama Ruaha pale, yani mpaka inatia uchungu, kwa sababu unaangalia jinsi wale mamba na viboko wanavyohangaika pale. Yani amekaa kiboko yuko kwenye maji, lakini mgongo wake wote uko nje. Sasa kwa mazingira yale, kwa kiboko hawezi kuishi pale. Na
kwa hiyo hali ndio hii, na kwa kweli kama hatua za haraka hazitachukuliwa, upo uwezekano wa hifadhi hii na sehemu kubwa ya wanyama waliopo ndani ya hifadhi hii kupoteza maisha yao.
Aidha, wananchi hao walikiri kushindwa kutembelea vivutio vilivyopo nchini kwa kutojua umuhimu, na wameiomba serikali kuboresha miundombinu inayoelekea kwenye hifadhi hiyo.
Barabara mpaka uje kutoka mjini mpaka uje ufike Ruaha, kwa kweli ni barabara sio nzuri sana. Kwa hiyo ikiwekeza katika barabara, kwa hiyo watalii wengi wa nje na ndani watafika kirahisi. Na
Tumejifunza mambo mengi, tumefurahi na tumeenjoy kama timu. Tumeweza kuona vivutio mbalimbali, tumeweza kuona wanyama mbalimbali ikiwemo simba.
Changamoto kubwa kabisa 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 ni barabara. Barabara sio rafiki.
Nakuja kuangalia wanyama.
Umeona?
Ndio.
Umeona wanyama gani?
Simba.
Waandaaji wa safari hiyo ya kuangalia vivutio TANAPA wanasema wamebaini kuwa wananchi wengi wanapenda kutembelea vivutio, lakini hawajapata mtu wa kuwaunganisha kufanya hivyo.
Hiyo nihamasishe pia wafanyabiashara ya utalii wafanye hii biashara ya kupeleka Watanzania kwenye vivutio vyetu, sio lazima kwenye hifadhi za taifa, kwa sababu wapo na wana uwezo wa kulipa kiasi ambacho angalau si kikubwa sana.
Akizungumzia gharama, baadhi ya wamiliki wa makampuni ya kupeleka wageni kuona vivutio wameondoa hofu wananchi kuwa zipo gharama maalumu za watalii wa ndani kwa kuwa wengi wao hawana uwezo mkubwa kiuchumi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Mara yako ya mwisho kutembelea hifadhi ilikuwa ni katoto kadogo kama huyo?
Kwa kweli sijatembelea muda mrefu, lakini